Hi guys, my guys, welcome on a new day. Today being on a certain day. Welcome to my YouTube channel as DJTWINSTAR254, my social pages as DJTWINSTAR254, Facebook, Instagram, and TikTok as Rehema with an H at the end, Rehema RM. Hapo kwa hizo social handle pages zote utanipata. So guys, as today tunataka kuongelea upgradance of social medias, by the way, platforms, of which our president amekubali, tuseme ni kama amekubali kunini, it's like you are upgrading on your nini social handle pages kama TikTok, IG, Facebook, YouTube and the whatever. So today we are talking about Facebook, of which stuff ya Facebook imeletwa, of which kama unaona video zako haziendi sana on a TikTok page, let me just take an example. Kama mimi video zangu sana haziendi TikTok page, haziendi nini YouTube, but we are still upgrading, and but in Facebook zinaenda sana. So hii stuff imeletwa na certain amount of people wakifika kwa your channel, you start earning. It's like unaanza kujifanyia nini, my cameraman hapo hivyo anaweza nisaidia kujimonetize.
Yeah.
It's like unaanza kujimonetize hapo kwa your channel, and but ukifika a certain amount like 5000 ama 10,000, you start monetizing your channel and you start earning, you start getting revenue. By the way, hiyo stuff ni poa. Mi nimeona hiyo kitu ni poa cause most of the people unapata on a TikTok page hawaendi through YouTube, hawaendi through, and hizi channels, hizi nini pages zenye unaona zinafanyikaga comedy sana sana, ama some nini a little bit of stuffs kama hizo sana sana. But on a Facebook, I assure you, Facebook by the imekuwa by June, si ndio?
Yeah.
By June utapata kama umeaccess hiyo stuff inakunini you start revenue, unaanza kumonetize channel yako. Hiyo ni poa sana, na unajua ukianza kujimonetize obvious utaanza ku earn. Sasa the thing is, najua tu bado hii Kenya ni Kenya tu, bado lazima tu tutaanza kutolewa tax, si ndio?
Ah, lazima.
Hii Kenya ni Kenya tu, hadi fanyeni lazima tu tax tutakatwa, of which okay, iko poa tu bado, cause the thing is hapo hivyo channel yako ni wewe umeanza ku earn tu wewe mwenyewe.
Hiyo ni lazima.
Hiyo stuff by June hiyo kitu itakuwa imesha go through na watu wengine, najua watu wengi sana wataikubali, of which itakuwa poa. As for me nikiwa mmoja wao, by the way, kwanza you guys support me on my Facebook page, TikTok page, YouTube and Instagram. Muendelee tu kuniview hapo hivyo, mnifollow, mnisubscribe hapo and comment. By then naweza taka nione comments zenu sana, and kama unaweza taka tuongelee kitu pia tunaweza ongelea. And pia kama bado unataka tuoji mtu fulani umeona, pia you can just call my number, utazipata hapo hivyo on my TikTok page. Unaweza nipigia tu, naweza fika hapo mahali penye uko ni hoji huyo mtu venye unaweza taka, ama pia kama wewe unataka nikuoji, naweza kuoji pia, nikuoji ujulikane pia, tujulikane, hata si ujulikane, tujulikane, tujulikane na tujulikane sana. Hii Kenya lazima itutambue. So as for me naweza sema tu hivyo, and hiyo stuff, the moment hiyo kitu imekuja, unapata una market sana kwanza. In fact in Facebook watu wengi sana wanapenda kuwatch Facebook sana. In Facebook unapata una upgrade zaidi, and unajua uki upgrade in Facebook na unaonyesha watu uko na hizi handles zingine pia wanaanza kukufollow sana sana, unaona. So hii kitu naona ikikuwa tu best, iko poa tu, hadi kama tutakatwa tu tax, lakini iko poa, never mind, usimind about tax.
Mm.
Itakuwa tu fiti pia. Na so
But si unaona hii kitu at least inacreatea youth job wenye wako idle, badala ya ku misuse bundle zako unafanya ka kitu na unapost hapo, at least inakuletea ka kitu.
Yeah, ni ukweli. In fact, kwanza watu wenye okay, unapata most of the people wako na content lakini hawajui venye wataweka hiyo content yao ama hawajui venye watafanyia, yani kitu kama hiyo. Ukifanya tuseme tu ukiandika content yako Uipeleke tu kama hapo hivyo Facebook, ita explore tu na itakuwa more more more, but usi expect kitu explore tu na siku moja tu yani. Unaona content kama hizo, unaona?
Yeah.
So lazima tu mtu anapita challenges kidogo kidogo.
Lazima yani ufanye hard working.
Kuwe hardworking. But naweza sema pia kwa mayouth wenye tuko huku nje, unapata mtu ako na content but ajui venye atafanya. We anika tu content yako, post to Facebook, Instagram, nini, TikTok.
Na kifaa kenye uko nacho.
Yeah, na kifaa uko nayo by the way.
Sio lazima ukuwe na kamera kubwa ama nini. Hata kama ni simu, wewe anzia tu na yenye uko.
Anzia tu mahali penye unaanzia. You never know by the way, huwezi jua mahali penye mkono wako itashukia. So guys, mi naweza sema tu hivyo. Ukianika tu content yako, hadi usijaribu, usianze tu kuangalia ati mahali penye unaanzia ama nini nini. We jipatie tu moyo. Mi huwa najipea moyo kila siku tu, unaona? Unajua tu ipo siku.
Kuna siku. Ipo
Vijana barubaru walituambia ipo siku.
Ipo siku.
Na najua pia mi najua ipo siku. Unaona? So the moment umeekelea content yako, ita explode tu pole pole. In fact, Facebook since wameweka hiyo kitu, unaendelea kunini. Ukifika tu, ukifikisha watu fulani, you start earning your own, unaanza kujimonetize. Hiyo kitu iko poa sana. Na unajua ukijimonetize watu wengi sana watakujua kwa urahisi na watakujua haraka haraka. So the thing is iko poa and wameiekelea tu vizuri. By June itakuwa imeexplode, imekuwa tu sawa. And guys, remember nimesema kama uko na kitu hapo unaweza taka kuhojiwa ama unaweza taka your thing i go viral, unaweza pata namba yangu hapo TikTok, you can just call me, ama hapo YouTube as DJTWINSTAR 254, you can just call me nifike hapo mahali penye uko na nikuhoji ama nikufanyie venye unataka hivyo, so that you can explore. Tuna explore tu wote, hii dunia ni mdogo mdogo, usiharakishe vitu. So I can just say like that guys, and remember to subscribe on my YouTube channel, share, like, comment, and on my TikTok page muendelee kunifollow, and Instagram mfollow na Facebook pia. Please guys, subscribe. Have a nice time.